Sasa hapo mimi naona unamzungumzia mtu ambaye yuko mbali sana, mchezaji bora wa Afrika kwa wachezaji wanaocheza ndani mwaka 2015 kama sikosei, mchezaji bora wa Tanzania kwa kizazi cha sasa kama sikosei. Unamzungumzia Mtanzania wa kwanza kucheza EPL, unamzungumzia Mtanzania wa kwanza kufunga goli uwanja wa Wembley, unamzungumzia Mtanzania wa kwanza kufunga goli kwenye Champions League ya UEFA. Mimi nafikiri sina maneno mengi sana ya kumzungumzia huyo mtu, tumwache tu.
Unajihisi vipi kuwa kaka wa mtu ambaye anafanya vizuri, ana status nzuri kiasi hicho?
Binafsi najivunia kwa sababu ndo mtu ambaye nimemwachia ziwa. Kwa hiyo unajua ukimwachia ziwa mtu ambaye anakuja kuwa mtu mmoja mkubwa sana, ni kitu ambacho unapaswa ujivunie. Haijalishi utakuwa kwenye hali gani ya maisha, haijalishi utaishi maisha gani, lakini moja kwa moja kwamba jua wewe ndio ulimwachia ziwa mtu ambaye dunia nzima inamzungumzia.
Ikitokea anafanya vibaya, watu wakazungumza hivi, wakazungumza hivi,
Inaniumiza tena sana. Yaani pengine naweza nikawa mimi naumia zaidi kuliko yeye. Yaani huwa naumia sana, ila kwa sababu media hizi zipo kwa ajili ya kuzungumza, watu wapo kwa ajili ya kuzungumza, kila mtu ana uhuru wa kusema la kwake. Muda mwingine unakuwa unasikiliza tu, lakini unayaacha kwa sababu nafikiri hakuna chochote ambacho kinaweza kikabadilika kutokana na maneno na nini.
umewahi kufikiria kufika alipo au kuvuka kabisa?
Hapana, kwa sasa hivi hilo sifikiri. Mimi unajua ni kaka yake. Kwa hiyo yeye alipofika pale na mimi umri wangu siwezi kufika pale alipo wala siwezi kuvuka pale alipo.
Bwana ni mdogo wako. Kuna michezo ambayo amefanya vizuri, michezo mikubwa kama Champions League, mechi na Liverpool. Wewe ni mtu wa karibu, mwanafamilia. Alikuwa anakuambia nini au alikuwa anaiambia nini familia yake kuelekea kwenye michezo mikubwa kama ile?
Unajua kwanza, kitu cha kwanza yeye sio mzungumzaji. Alafu kile kitu anachokifanya, yani yeye ni kitu ambacho kiko kwenye damu yake, ni kitu ambacho anakiweza na kiko ndani ya uwezo wake. Kwa maana hiyo sio mtu ambaye anaweza kukaa akaanza kuzungumza kwamba eti leo nina mchezo na timu fulani basi tukae sijui tuanze kujadili sijui tufanyaje sijui nini. Kikubwa ni labda utamtumia message, utamuombea heri tu basi aende akafanye kazi yake, kwa sababu ile ni kazi yake na ni kazi ambayo iko ndani ya uwezo wake na anaiweza. Kwa hiyo sio ajabu kwetu sisi kama familia, sio ajabu kile ambacho kilikuwa kinatokea.
Sasa kama kaka, mtakie heri mdogo wako kwa nini?
Yeye mwenyewe anajua. Yaani wewe ukimwambia tu bwana swaiba yako anakutakia heri kila siku, yani mimi huwa namtakia heri kila siku.
Mitaa inasema
Hapa.
The way unamuonaga vile.
Mimi naweza kusema kwamba namuombea tu kwa Mwenyezi Mungu azidi kumpa afya njema. Afya njema, utulivu wa akili, kwa sababu najua watu wanazungumza mengi juu ya yeye. Hicho ndo kikubwa. Mengine yote najua anaweza tu kufanya.
Kuna wakati wanakwambia kuna maneno yanatokaga hata kwenye media, unasikia labda Samatta bwana akija Tanzania hajitumi kama anavyojituma anapokuwa kule Ulaya. Wewe kama brother una lipi la kusema kuambia hao wanaosema hivyo?
Mimi nina moja tu la kuwaambia kwamba unajua mpira uko tofauti kulingana na maeneo. Alafu level ile pale ambayo wako wao ni advanced sana. Sasa sometime lazima uangalie watu ambao wamemzunguka yeye anapokuwa huko mnaposema anafanya vizuri, alafu uje uangalie watu ambao wanamzunguka yeye anapokuwa huko ambapo mnasema hafanyi vizuri. Yaani sometime inabidi tu mnyonge tumnyonge, lakini haki yake tumpe. Bado ameshafanya makubwa na amejitolea sana kwa ajili ya nchi yake. Ila ndio hivyo, inapotokea tu tatizo kidogo maneno hayaishi.
Sawa, tukurudishe kwenye mchezo unaofuata, tunakutana na nani?
Mchezo unaofuata nafikiri tunacheza na Prison.
Maandalizi yenu
Maandalizi ndo yanaanzia hapa sasa hivi. Baada ya mchezo huu maandalizi moja kwa moja ujue yashaanza. Yaani hapa tena hii tushafunika, basi tunaanza na maandalizi ya mchezo ujao.
Prison ni moja ya timu ngumu, moja ya timu nzuri kama ambavyo una asilimia ngapi ya kupata matokeo?
Mimi nafikiri asilimia ziko kwa kiasi kikubwa kwa sababu sisi ndo timu ya kwanza kuwafunga Prison kwenye msimu huu. Kwa hiyo nafikiri hilo litajirudia tena. Na pamoja na ugumu wao na timu yao ni moja ya timu ngumu, moja ya timu nzuri, lakini tunategemea kupata matokeo mazuri tu. Hamna mtu ambaye anaenda kwenye mchezo afu anatarajia kupata matokeo mabaya, utakuwa hujajiandaa. Sisi tumejiandaa na tunaendelea kujiandaa. Kwa hiyo naamini tunaenda kuzirudia tena pointi tatu.
Hizi ni salama.
Kama wao wenyewe watakuwa wameangalia basi labda pengine zinaweza zikawa salamu, lakini sisi hatujawatumia wao.
Bwana Mudi, mimi na swali moja la mwisho.
Si tu.
Mitaa inasema kwamba Mudi ana kipaji kikubwa kuliko Mbwana.
Lakini Mbwana akafika mbali kupita Mudi. Nini sababu unahisi wewe ulikuwa wapi?
Mimi kwanza sina kipaji kikubwa kumzidi mdogo wangu. Huo ndio ukweli. Yaani katika watu ambao mimi nikiwaangalia kabisa najua kwamba huyu ana kipaji kikubwa ni mdogo wangu. Na sio kwa sababu ya alikofika. Hata kama angekuwa hajafika nilikofika mimi, lakini hilo mimi ningeendelea kuamini kwamba mdogo wangu ana kipaji kikubwa kuliko mimi. Kwa sababu mimi ndo mtu ambaye nimemuona anacheza toka akiwa mdogo mpaka pale alipofika. Mimi ndo mtu ambaye nimecheza naye sehemu nyingi sana, nimecheza naye kwa muda mrefu. Kwa hiyo namjua vizuri. Na hayo maneno yanasemwa tu kwa sababu unajua watu waga wanapenda sana kuaminisha vitu kwamba huyu amefika hapa kutokana na 1 2 3 tu, lakini hana uwezo huu. Hapana. Mbwana ana uwezo mkubwa sana, tena sana. Yaani sifiki hata nusu yake. Huo ndio ukweli. Na hii ni mara ya tatu au ya nne nazungumza hilo neno.